Ni Machi 22 leo. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Haya ndio magazeti ambayo niko nayo mikononi mwangu leo hii tutakayokwenda kutazama vichwa vya habari vya magazeti haya. Na bila kupoteza wakati tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe lenyewe limepambwa na picha ya vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na scout wakiwa wamebeba waombolezaji, huku likiwa na kichwa cha habari kilichoandikwa marais 10 Afrika kumzika JPM, mamia washindwa kuaga daa maziko kitaifa Dodoma leo. Habari hii itaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Chato yafurika wageni wengi wakosa pa kulala. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni askofu ni Wamugizi ataka viongozi kuenzi mema ya JPM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Pia BAKWATA wakumbuka kuthamini viongozi wa dini. Habari hii imeandikwa pia katika gazeti la Nipashe. Neymar atabiliwa kucheza tena na Lionel Messi. Habari hii pia imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandikwa Magufuli agwa kishujaa Dar es Salaam, maelfu wajitokeza uwanja wa Uhuru kumwaga JPM, wakazi wa Dar wasema siku mbili zilikuwa chache, wengi wakosa nafasi ya kuaga uwanja waelemewa. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kuagwa leo kitaifa, huku gazeti hili likipambwa na askari mbalimbali wakiwasaidia waombolezaji ambao walikuwa wakimwaga chozi pamoja na picha ya jeneza lilobeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu ni gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni vilio simanzi vya tawala Uhuru, uwanja waelemewa, mamia wapoteza fahamu wakiaga mwili wa hayati Dr. Magufuli, marais 10, wawakilishi wa mataifa 50 kutoa heshima kitaifa Dodoma leo. Habari hii imeandikwa kwa kina zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, huku gazeti hili likipambwa na picha ya askari hawa vijana wa scout wakiwa wamebeba watu ambao wamepoteza fahamu wakati wa zoezi la uombolezaji katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Malawi wasononeshwa na kifo cha Magufuli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. UN waahidi ushirikiano kwa Rais Samia. Habari hii inapatikana ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Nabii Joshua aongoza viongozi huduma 5 kuliombea taifa. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Watanzania tujivunie rekodi ya utendaji wa Rais Samia. Habari hii pia ipo ndani ya ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Majira. Viongozi kila pembe duniani waombeleza kifo cha Magufuli. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira ambao unaandika habari za michezo, wenyewe wameandika Taifa Stars waendelea kujifua Nairobi. Gazeti hili liko limepambwa na picha ya wachezaji mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania, huku habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma sehemu ya michezo na burudani ni Gomes ataka kuendeleza rekodi Simba. Lakini pia gazeti la Majira ukurasa wa nyuma umeandika Kizuguto, Kinyero, Kasano waula kafu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Majira. Gazeti jingine ambalo niko nalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika da ya simama kwa maandishi makubwa kabisa, uwanja wafurika kumwaga JPM, wananchi wasindikiza msafara kwa mchaka mchaka, marais 10 kushiriki kumwaga Dodoma, nako hapatoshi, nyumba za wageni za jaa. Gazeti hili likiwa limepambwa na picha ya askari wakijaribu kufungua mlango, huku mamia ya wananchi wakiwa wamejitokeza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni ifahamu safari ya milima na mabonde ya Rais Samia. Habari hii inapatikana ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi utaweza kujionea kwa undani zaidi kilichoandikwa katika gazeti hili. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi ambao wenyewe huo unaandika habari za michezo na burudani umeandika Yanga SC ya muaga Magufuli kwa neno. Habari hii inapatikana ndani ya gazeti hili la Mwananchi kurasa za michezo. Lakini wanadamu asaini kuichezea Barcelona. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Ukijipatia nakala yako utaweza kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo Machi 22 ya mwaka 2021 ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika daa ya simama. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limepambwa na picha ikionyesha uwanja wa Uhuru ukiwa umefurika waombelezaji, huku picha nyingine ikionyesha gari hili lililobeba mwili wa hayati Dr. Magufuli lilikuwa linaondoka katika uwanja, lilikuwa linaondoka Dar es Salaam, huku mamia ya wananchi wakiwa wamejitokeza wakilipungia mkono. Mazishi ya kitaifa Dodoma leo, marais 10 wageni wa kimataifa kushiriki. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Ukijipatia nakala yako utaweza kuisoma kwa urefu zaidi habari hii. Lakini gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni marais 11 kumwaga Dr. Magufuli leo. Hili ni gazeti la Uhuru limeandika hivyo, ukweli daima. Rais Mama Samia kuongoza shughuli za uagaji uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mawakilishi kutoka asasi 50 zikiwemo za kimataifa watu wa kushiriki. Wananchi Dodoma, mikoa ya jirani wajipanga kujitokeza kwa wingi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Pia kama yalivyo katika magazeti mengine imepambwa na picha ikionyesha waombelezaji wakiwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Maombolezo da yaacha historia, wananchi wengi wakosa nafasi, mwili wake wazungushwa uwanjani mara 5. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la michezo. Hili gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika mastaa wa Yanga wapewa ishu za kocha Fiston Shikalo waongoza kumwaga JPM. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti ni Simba tuna jambo letu zito, Mtunisia alianzisha Waarabu kunyooshwa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Alhamisi Machi 26, Equatorial Guinea versus Taifa Stars saa 4 usiku. Bila shaka ni katika harakati zile za kufuzu kwa mashindano ya AFCON. Haijawahi kutokea umati wa waombelezaji wafurika uwanja wa Uhuru. Habari hii kwa urefu zaidi inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Van Dijk amtibua Klopp kisa Euro 2020. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti na kukamilisha udukuzi wa magazeti siku hii ya leo kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shahani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.